Nani mchawi? Nani mchawi nakwambia?
Nani ni mwache, mwache.
Eh? Nani mchawi?
Unanifanyaje? Unanifanyaje?
Wewe.
Unanifanyaje?
Wewe.
Unanifanyaje?
Wewe.
Nani? Tuko mtaa huu, umeona mama naye amefurahia vizuri kabisa, amechekelea. Ripoti ya mtaa inaendelea, na mtazamaji nikuibie tu siri, niko live bila chenga. Mtazamaji wa Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga, na nimeshaweza kuwasili mtaa huu. Nimeweza kuja kuchukua ripoti na matukio yote ambayo yanaendelea na matukio ambayo nakukusanyia. Serikali wameweza kuniambia niweze kuhamasisha usafi na mazingira. Mimi ni mhamasishaji, mimi ni balozi wa usafi na mazingira, na nimefika mtaa huu kwa ajili kuongea ongea na wananchi kuweza kujua wanashauri vipi mambo yanavyoendelea mtaani na wamenichukuliaje, wamenipokea vipi. Umeona wananchi wamefurahika kweli kweli, wamempokea ripota vizuri kabisa, wamechekelea vizuri kabisa na wamefurahika, na wameniambia nivae kiafsa, na ndio maana nimeweza kupendeza kweli kweli. Kwa hiyo sheria yetu bado inaendelea pale pale kuhamasisha usafi na mazingira. Mazingira yetu yanakuwa masafi kweli kweli, na hakuna mtu yote anaweza kuchafua mazingira, na mtu akionekana anachafua mazingira, nimeambiwa leo ni mtu akipita tu ametupa ganda la ndizi, ninamkamata nampeleka polisi moja kwa moja live. Na nikuibie tu siri moja kwa moja, siogopi lolote. Nimeshaweza kuwasili mtaa huu, siogopi lolote, na kilichotuleta mtaa huu kuhamasisha usafi na mazingira vinaenda sawa sawa, na wananchi wote wanaoikosea serikali kuweza kuchafua mazingira wanakuwa wanafanya uchafuzi wa mazingira, wanakuwa wanachimba mashimo, wanafukia mle machupa yanawakata watoto. Kwa hiyo mimi niko live bila chenga na kuweza kuzungumza na watu wanachukuliaje hilo jambo, na mimi kama ripota niko live bila chenga na watu wamefurahika kweli kweli. Ripota nimeshaweza kuwasili mtaa huu, na kama unavyoweza kushuhudia biashara zinaendelea. Tuko na dada hapa. Dada, habari?
Nzuri sasa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Paula.
Paula.
Ndio.
Hey, Paula. Mtazamaji, nikuibie tu siri, tumeweza kukutana na mwananchi huyu, amesema anaitwa Paulina, Paulina. Unakaa mtaa huu?
Nakaa mtaa ndio.
Mtaa huu. Na hapa umekuja kuchukua biashara, kuchukua kitu gani au umekuja unauza samaki?
Ndio. Nauza samaki. Ndio.
Unauzia mtaa huu?
Ndio.
Unauzaga jumla au rejareja?
Reja reja.
Mimi nataka nikupatie nafasi hapa kwenye Lupyana Classic uweze kutangaza biashara. Waga unaagiza mtu kama yuko mbali unamwagizia?
Ndio.
Haya, mtutajie namba yako haraka haraka. Mtazamaji, tunachokifanya pamoja ni kusaidia wananchi wale wenye biashara ndogo ndogo ili waweze kutangaza biashara zao, lakini tamko letu ni pale pale. Leo tunazuia uchafu wa mazingira. Mtu yote anayechafua mazingira, yani ukipita ukitupa ganda la ndizi, niko na wewe na kuchalaza makofi live na siogopi lolote, niko live bila chenga. Mtazamaji, tuko live. Umekalia namba yako?
Ndio.
Mtazamaji, huyu ni mama ambaye anajitafutia riziki yake kihalali kabisa na ni mpambanaji, sio wewe ambaye umelalala nyumbani unaota ndoto za hovyo hovyo, unakuwa ni mshenzi mshenzi na unakuwa unafanya mambo ya hovyo. Angalia mama kama huyu anajituma, anafanya biashara ya samaki na yuko live bila chenga. Mtu kwa mfano kama yupo ndani ya Dar es Salaam hiyo, unaweza kumpatia, kumpelekea mzigo au kumwagizia?
Mi huwaga naenda kuchukua tu kwa ajili yangu mwenyewe. Kuja ndo nasambaza.
Unasambaza.
Ndio.
Mtu sasa anatamani, amekuona kwa ripota wa serikali, anatamani umpelekee samaki. Inawezekana?
Inawezekana.
Inawezekana.
Ndio.
Tutajie namba yako hapo. Mtazamaji, kama unataka samaki walionyooka kweli kweli, achana na masamaki hayo unakula yananuka hovyo hovyo, yananuka uvundo, yani hovyo hovyo. Achana na masamaki hayo, ununue samaki ambazo ziko bomba, ziko bomba. Mtutajie namba yako.
06 55 09 58 41.
06 55 09 58 41.
Ndio.
Ila umeolewa?
Sijaolewa.
Hujaolewa?
Ndio.
Sasa kuna watu wanapigaga simu bana, mimi hapa sijui namna gani. Hiyo inawezekana.
Piga simu kivipi yani?
Mtu anasema bana, mimi sijaoa huku, nataka nikupatie kama nikuwekee kila kitu ndani ukae hapo ulee watoto.
Hapana.
Haiwezekani. Umeshazoea maisha ya kujitegemea. Hutaki kunyanyaswa.
Sitaki kunyanyaswa.
Basi nakushukuru sana, watu watakutafuta, ila ujiandae usumbufu kwa sababu watakupigia watu wengi sana.
Asante.
Mtazamaji, umesema unauza nini na nini?
Nauza dagaa mchele pamoja na samaki.
Umeona dada amesema anauza samaki wale wakubwa kabisa kama venye vinyoka nyoka vile, yani vile samaki fulani hivi ambavyo vinatisha. Anauza samaki zile zina macho kama mtu.
Ongea na.
Umesema unauza samaki zile zina macho yanatisha kama nyoka?
Hapana.
Hamna.
Hamna.
Umeona amesema anauza samaki zina kichwa kikubwa kama mtu. Ehe, amesema anauza samaki kubwa zinatisha kweli kweli. Yaani samaki akikuuzia udada unapika mpaka inaiva inakuangalia tu hovyo hovyo. Dada nakushukuru sana.
Haya sawa.
Mtazamaji, nikuibie tu siri, kampeni yetu inaendelea usafi na mazingira, na mtu yoyote ambaye nitamuona anaikosea serikali ni kichapo live moja kwa moja, na siogopi lolote. Nimeshaanza kuwasili mtaa huu, ripota wa serikali, naweza kuhamasisha usafi na mazingira. Umeona biashara zinaendelea. Kuna bwana mkubwa aliweza kunipokea hapa, tukaweza kuzungumza vizuri. Bwana mkubwa na yeye atoe maoni, ni shabiki yangu huyo, anaweza kunikubali kweli kweli. Na yeye awasalimieni wadau. Wana mambo vipi?
Mambo poa, niambie.
Fresh.
Fresh.
Wadau mgeuka kwa wadau wakuone bana. Wewe ni shabiki yangu kindakindaki bana.
Shabiki yako? Ni kweli.
Unanikubali?
Nakukubali mwanangu.
Asilimia ngapi?
Asilimia, kwenye asilimia siwezi kutaja, naweza ikawa kuanzia 0 mpaka 100.
Eh?
Siwezi kutaja siri yangu.
Sasa mbona kama unaikosea serikali tena hapo? Kwa hiyo serikali unaikubali asilimia 0 sasa yani.
Yaani kuanzia 0 mpaka 100.
Eh?
0 mpaka 100.
Yani wewe unavyonikubali. Na unazungumzaje washenzi wanaokuwa wanachafua, wanafanya uchafu wa mazingira, wanakuwa wanakosea serikali, serikali wanasema wasubiri takataka ziweze kukusanywa, gari lipite, wenyewe wanaanza kuchimba mashimo. Unawazungumzaje watu wa namna hiyo?
Wawajibishwe.
Wawajibishwe. Kwa hiyo kama ripota wa serikali ambaye nimeteuliwa kwa ajili ya kunyoosha wananchi wanaokuwa wanaikosea serikali, wanakuwa wanafanya uchafu uchafu, unaniambiaje, niwasulutishe au niwaache?
Wawajibishwe. Ni kukamata kiboko tu.
Ni kukamata kiboko, ni kuwachalaza live mpaka wanyoke.
Mpaka wanyooke. Ni kweli.
Unaitwa nani umesema?
Mimi naitwa Mr. Mwamba.
Mr. Mwamba.
Yeah.
Ha?
Yeah.
Pameanza kuchangamka mtazamaji. Unaishi hapa hapa Mbagala au unaishi wapi?
Mimi naishi Chamazi Bamia.
Chamanzi Bamia.
Yeah.
Umeona amesema anaishi Gongo la Mboto, amesema anaishi Gongo la Mboto huyu bwana. Na sasa hivi unafanya biashara gani?
Mimi nacheza ngozi tu, mimi cheza kamari.
Kamari.
Ndo kazi yangu mjini.
Umeona amesema yeye anacheza vigodoro, ni usiku ukisikia DJ Juki, DJ Juki ndo huyu bwana mkubwa pale anakuwa katikati pale, basi anaweza nani unaona bambia bambia tena.
Kubambia? Hapana. Hapana.
Umeona amekubali, amesema ni kweli kabisa na amezidi kuthibitisha. Bana kuna wale wadada unakuta kuna dada ameenda sehemu ananunua dagaa anaanza kuonja onja, anadokoa dokoa, yani hovyo hovyo, naye unamzungumziaje?
Shika kiboko maana nachafua mazingira pia.
Kwa kama mtu anaonja onja anadokoa dokoa samaki, anakuwa halinunui, halijana, yani hovyo hovyo linakula hajanawa, hata kama ananunua yeye anakula yeye, hajanawa mikono, maana yake anaweza kasababisha kipindupindu.
Ni mchafuzi wa mazingira.
Mchafuzi wa mazingira, mtu anayekula bila kunawa naye ni mchafuzi wa mazingira.
Ni kweli.
Ni mshenzi manake.
Ni mshenzi pia.
Na mtazamaji, nikuibie siri bwana mkubwa, tuko na tunashirikiana hapa. Nikuibie siri, huyu bwana mkubwa anapiga vichwa kama nyoka, anapiga vichwa kama nyoka, na amenishauri hapa ni mtu yoyote ambaye anakuwa ni mshenzi niweze kutembeza kichapo live na siogopi lolote. Mtu yoyote nikimuona mshenzi, macho yake akionekana tu ni mshenzi mshenzi, namuendea moja kwa moja, siogopi lolote. Na hapa pataanza kuchangamka si muda mrefu. Wamenitufua tufua, lakini serikali wamesema nivae kiafsa ili niweze kuheshimika. Na dada naye ana maoni kuhusu uchafu wa mazingira watu wanaofanya. Dada, shikamoo. Umeona dada naye amechekelea, amefurahika vizuri kabisa, amesema anaunga mkono kupinga uchafuzi wa mazingira. Mtazamaji, dada mambo. Nani subiri tunaongea kidogo. Tunaongea kidogo. Mzima. Bana nani njoni unanunulia dagaa hapa. Nani dagaa? Dagaa bei gani kaka? Njoo nani amna mimi acha Mungu tena mimi naweza nikaona nani. Nani njoo. Bwana kubwa dagaa bei gani?
1000.
1000.
Funga 1000.
Unaitwa nani?
Naitwa Kasim Faraji.
Nani?
Kasim Faraji.
Kasim Faraja. Bana unatisha sana. Unamzungumziaje mtu ambaye halijanawa mikono linaanza kudokoa dokoa, au mtu wewe unauza hapa unafanya biashara mtu anaanza kudokoa dokoa anakula, unamzungumziaje?
Kiukweli kwa upande wangu yani najisikiaga vibaya sana endapo
Unajisikia vibaya? Kwa kama mtu amedokoa amefanya amedokoa dokoa ni kama ripota ya serikali nazuia kichocho na uchafuzi wa mazingira ambao unasababisha mlipuko wa magonjwa, unanizungumziaje? Ni wazibu au ni waache?
Kiukweli wachukulia hatua kwa
Niwachukulie hatua. Kwa hiyo naweza nikaondoka nao kwenda polisi.
ya.
Umeona sasa nani? Sasa hapa chenchi sina nani? Sasa bwana mkubwa nani? Ngoja kwanza ngoja nipige nao story afu nitakuungisha hapa. Ila nimeona kati ya hawa kuna kama mmoja amedokoa hivi.
Hapana.
Sema ukweli kaka, usifiche, sema ukweli. Hapa uko live, serikali inakuangalia na mimi ripota siogopi lolote.
Wewe sema ukweli, kuna mtu amedokoa hajadokoa? Walikuomba? Ana kwa nini aombe? Maana nyumbani hajala kama sio ushenzi huu. Hajala huyo.
Ni mteja wangu ameomba
Ni mteja ameomba umempa?
Na amenunua pia.
Amenunua.
Ndio.
Amenunua za shilingi ngapi?
2000.
Za 2000. Hakuna hata kama amenunua. Na kwa nini udokoe dagaa? Na kwa nini udokoe dagaa? Halafu nani? Sema nani? Nani? Samani tuna bana mkubwa, weka vizuri hapo tupige picha. Sawa. Subiri, dada subiri sasa mimi.
Kwani vipi?
Nani mambo?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Sijui naitwa nani.
Ha?
Sijui naitwa nani.
Dada mambo. Tuachane na hayo. Mimi siwezi kuongea vibaya. Dada mambo.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Hongera, umependeza.
Asante.
Naona mmenunua dagaa nini? Mkoba kwako? Nimeona kama ameshika shoga yako hivi au namna gani au ni wa kwenu?
Eh. Wa kwangu.
Na hamna, tuna ripoti kidogo hapa kidogo, tunamaliza tunaondoka zetu. Mtazamaji, kameramani ile tuliokuwa nimeanza kuwaongelea vibaya utaikata. Usirekodi ile. Mtazamaji, kama unavyoweza kuona pameanza kuchangamka na nikuibie tu siri. Nimeona kina dada walikuwa wamesimama hapa, wameanza kudokoa hizi dagaa, wameanza kudokoa dokoa, na mimi kama msimamizi wa masuala mimi kama msimamizi wa masuala ya usafi na mazingira, na hakikisha kila kitu kiende sawa sawa, watu wasifanye wasianzishe mlipuko wa magonjwa. Sasa hawa jamaa nimeona hapa wamefanya uchafu. Uchafuzi sio kutupa takataka, bali hata kula bila kunawa nayo ni uchafuzi wa mazingira. Sasa mimi kama afisa ambaye nimeteuliwa na sehemu ya usafi na mazingira, na nimeweza kunyonga na tai kabisa, kwa sababu serikali wamesema niweze kuvaa kiafisa, na nimeweza kupendeza kabisa kama unavyoweza kushuhudia. Kwa hiyo kama unavyoweza, dada, mbona unacheka?
Mimi sicheki.
Eh?
Sicheki.
Umeona ameanza kunicheka, ameanza kunicheka huyu dada, manake ni dharau. Sasa panaenda kuchangamka. Ehe, umeona hata huyu linacheka, umeliona linacheka ili pua kama nundu ya nguruwe, mshenzi huyu. Umeona anacheka na yeye. Sasa hapa ngoja samahani, naongea na simu hapa. Halo. Sasa nimewakuta kazi mlionipatia nikamate wale watu ambao wanafanya uchafuzi wa mazingira, nimewakamata. Chamanzi hapo uwanjani Sheli, afu kwa kama unakuja na barabara utaniona tu nimevaa kiafsa.
Unaongea na DOP mwenyewe?
Ukiona gari inakuja basi utanani. Sasa na huyu dada kama mke wa mganga na yeye nimemkuta bwana. Mganga ambaye amekuja kutoka Somalia bila kibali na anafanya uganga. Na bibi mmoja anapita naye ameliona hili tukio. Ehe. Umeona bwana, na dada yupo upande wangu hapa, mkimwona utakuta tu bonge. Ehe, sasa utaona hapana, nani mtazamaji, pameanza kuchangamka. Nani afisa sasa wanataka kunikimbia. Sasa wanataka kunikimbia sasa kulingana na hilo. Dada nimemuona huyu dada anaonekanika kabisa mchawi, anaonekanika kabisa mchawi, hata macho yake anaonekana kabisa mchawi, mtu yoyote mfupi mfupi ambaye anakuwa hovyo hovyo, mdomo wake una sasa pameanza kuchangamka. Nani nishikie kamera, nishikie mic. Pameanza kuchangamka na huwezi ukawa unamiliki uganga bila kibali na unafanya subiri, hakuna mtazamaji, pameanza kuchangamka, pameanza kuchangamka na hapa tuko live bila chenga na dada anawafundisha na hapa hawachomoki. Ehe, na kwa nini ufanye uganga dada kama huyu unakuwa mchawi? Kuna na begi lake linaonekana kabisa, begi lake linaonekana kabisa lina manywele. Begi lake linaonekana kabisa amebeba manywele pamoja na matunguli. Sasa wameshashikwa, hawezi kwenda pahala. Sasa dharura vipi? Sasa hawa watuhumiwa mimi nafika nao vipi sasa? Nijitahidi wafike? Haya. Haya, nitajitahidi wafike. Mtazamaji, kwa kuwa mimi ni afisa wa kuzuia usafi na mazingira yasichafuliwe, basi nimeweza kupewa kazi kwa ajili ya kuhakikisha mtuhumiwa yoyote ambaye anakuwa anaikosea serikali anafanya uchafu na unakuwa mganga.
Hebu niachie kwanza.
Dada, nitakukata kofi.
Mtazamaji, pameanza kuchangamka na nitaenda kumchalaza mtu makofi live, usiogopi lolote. Na kwa nini mnakuwa mnamiliki uganga na tunaona kabisa kuna vibuyu humo? Kuna vibuyu humo na wewe kabisa unaona huyu anaonekana kabisa anavuta ugoro, macho yake yanaonekana kabisa anavuta ugoro huyu. Kwa nini unavuta ugoro umri huo?
Wewe unatumia ugoro gani kwani?
Eh?
Ugoro gani?
Ugoro wewe uelewe unavuta.
Wewe kaka.
Umeona hata huyu mdomo wake unanuka kabisa, umeona hata udomo.
Wewe kaka ni vipi?
Eh?
Hebu tuondoke.
Sasa nyinyi mtazamaji, sasa hapa pameanza kuchangamka na afisa amesema sasa hivi hawa wanaenda kituoni, wanaenda kituoni. Hawa hawawezi kunishinda, hawawezi kunishinda.
Wewe niache bwana.
Hawa nyinyi mnaenda kituoni, hawa nyinyi mnaenda kituoni. Nyinyi mnaenda, hakuna, nyinyi mnaenda kituoni, hamwezi kukosea serikali.
Niache bwana, niache. Hebu wewe nini?
Mnachafua mazingira, hakuna, mnachafua mazingira, mnachafua.
Wewe kaka wewe. Wewe kaka hebu njoo wanunulie watu wako bwana.
Hakuna, nyinyi tunaenda, nyinyi tunaenda kituoni.
Wewe, hebu tuache bwana.
Kameramani hawa wanaenda kituoni. Hakuna nyinyi hakuna, nyinyi hakuna.
Mnanivuta mnanivua nguo.
Hakuna. Hakuna nyinyi kituoni, nyinyi anataka kukimbia, anataka kukimbia.
Wewe kaka wewe. Wewe.
Eh?
Wewe. Wewe. Ukaka katumwa au?
Sasa unaniweza?
Wewe. Wewe.
Nani? Kameramani.
Wewe.
Oya. Oya, wewe kameramani watu wanaona nini sasa?
Wewe. Wewe.
Dada unaniweza? Kwa dada unaniweza? Dada unaniweza?
Niache, niache kaka.
Oya. Oya. Oya.
Mshutukiane na watu maswala ya kijinga kama hayo.
Tusameni, tulikuwa na shughuli, tuko live, tulikuwa na shughuli.
Hakuna live bila chenga wanaenda. Haiwezi kukosea serikali na hapa tuko live bila chenga na hili tukio umeona wanakimbia, wanafanya uchafuzi wa mazingira, ni washenzi.
Wewe nakuheshimu, wewe nakuheshimu.
Tusameni.
Mwache, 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 mwache.
Nani mchawi? Nani mchawi wewe? Nani mchawi? Nani mchawi nakwambia?
Nani ni mwache, mwache, mwache.
Eh? Nani mchawi?
Unanifanyaje? Unanifanyaje?
Wewe.
Unanifanyaje?
Wewe, wewe.
Unanifanyaje?
Wewe.
Oya, nani?
Wewe. Nitakupasua.
Oya,
Mimi ndo nilikuwa nimeshika kamera hapa, naomba samahani.
Oya, saidieni basi.
Niache. Kijinga watu tuletea sisi hayo. Maswali gani ya kijinga? Mambo yake kijipumbavu pumbavu hapo unaona watu wanatoa habari za mazoea.
Lipota nini na wewe ndugu yangu wewe?
Eh?
Sasa
Wewe vipi? Afu mambo yake si yakoje?
Mimi nilikwambia ndugu yangu.
hakuna, siogopi lolote, siogopi lolote, na hapa niko live bila chenga, ni washenzi, ni washenzi, ni kenge kama kenge wengine.
Dada tusameni bwana. Samanini, samanini bwana. Wewe Lipota. Ndugu yangu na nini sasa mambo gani yana wewe tunaibishana?
Wamedokoa dagaa. Na kwa nini mtu adokoe dagaa wewe ndugu yangu?
Sasa biashara, mbona mwenye biashara amekuja kuambia hapa ndugu yangu vipi na wewe?
Na kwa nini adokoe? Na kwa nini adokoe? Na kwa nini adokoe?
Nipe kamera. Sasa vipi na ndugu yangu mbona naibishana na wewe bwana?
Mtazamaji nikuibie, namba mic kwa. Mtazamaji nikuibie siri, nikuibie siri. Hapa tuko live bila chenga. Tuko live bila chenga. Wameweza kukimbia, wameweza kutukimbia, na matukio haya lazima yafike serikalini. Mtu hawezi ukadokoa dagaa. Bwana mkubwa huyu, yule dada amedokoa dagaa na nimemuona kabisa amedokoa dagaa, anakula bila kunawa mikono, anakula bila kunawa mikono, na uchafuzi wa mazingira hatuukubali, na mtaa huu tunawafukuza, na nikiwaona popote pale, na nimeshaweza kuwasiliana na polisi, wataenda kuwanasa kokote watakakoenda. Moja kwa moja tuko live bila chenga.
Kaka mwenye dagaa ameamlia na alikuwa amependa. Sasa wewe unakaa una nini nini nini?
Sasa basi mtazamaji, tulikuwa tunakamilisha kipindi hicho, lengo kubwa la kuhamasisha watu wanaochafua uchafuzi wa mazingira, na nimeweza kuwakamata akina dada hapa wanadokoa dagaa bila kunawa mikono, maana yake wanasababisha vipindupindu, maana yake mtu ameshika maembe yaliyooza huko anaanza kusababisha vipindupindu, anachafua uchafuzi wa mazingira. Hawaji huko. Umeona bana, kwa hiyo tumekamilisha namna hiyo kipindi chetu. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Hivi hapa hapajachubuka hapa.
Hamna wewe kakuumiza mwanangu hapo. Kakuumiza hapo. Hapo anarudi, anarudi, anarudi.
Oh. Nani?
Wewe anarudi. Tuondoke, tuondoke.
Allah! Allah! Allah!
Kitaa, kitaa kumechangamka, kitaa, kitaa kumechangamka, wanamwita nani? Wanamwita Lipota, wanamwita nani? Wanamwita Lipota, wanamwita nani? Wanamwita Lipota. Lipota mchongo,